Siri kubwa ya majengo mengi ipo katika kufunga chuma. Chuma ndio siri ya jengo, sasa likiwa la ghorofa. Chuma inasaidia sana kubeba forces au tunaita uzito wa jengo, ambazo ni forces za kuvuta na forces za kukandamiza. Mpangilio sahihi wa chuma unasaidia jengo kuwa imara na jengo kudumu kwa muda mrefu. Haya mambo ni yanafanyika hasa kipindi cha theory au kipindi cha kudesign, na baadaye yanakuja in practical. Unatakiwa upate standard nzuri ya chuma, especially chuma Waswahili wanaita za machale, ambazo ni BS, maanake British Standard, na pia uzipangilie kulingana na theory yako. Hapa tulichokifanya sisi baada ya kufanya structural design, tulipata spacing ya chuma iwe ni sentimita 20 kwa sentimita 20, na baada ya kuwa site tulipoangalia mazingira halisi ya site yalivyo, tuliona theory yetu kidogo inaweza isiwe sahihi sana. Hesabu za theory ni tofauti na hesabu ambazo utazikuta site. Kwa hiyo tulichofanya tukaongeza, ikawa center yetu ya kwenye slabu ikawa ni 15 kwa 15. Maamuzi kama haya ni maamuzi ambayo sio ya kukurupuka, ni maamuzi ambayo inatakiwa umshirikishe mteja, kwa sababu ni maamuzi yanayo include gharama pia za ujenzi. Unapofanya maamuzi kama haya, inatakiwa uwasiliane na mteja wako na muelewane. Na mwisho wa siku, kikubwa tunachotaka kukifanya hapa ni kazi kuwa safi, ni kazi kuwa safi, sahihi na ambayo itadumu muda mrefu. Tafuta wataalam, fanya kazi na wataalam, na kila siku utaenjoy kuwa kazi bora na utafurahia maisha ya kujenga. Karibu tukuhudumie.